Kuletea nuksi tu sasa hivi asubuhi asubuhi.
Mm. Ah, mm, mm. Njiwa peleka salamu, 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 mwambie amenipa maumivu.
Dada, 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 Tatiana, nini shida? Eh? Umekutana nini? Ulikuwa unaelekea wapi?
Nyumbani.
Unaweza kunielekeza ni wapi?
Samahani, unaweza kwenda peke yangu.
Hapana, unaonekana una tatizo, hivyo acha mimi nikusindikize. Vipi, mbona umeshika mguu? Hem, twende, nielekeze unapoishi.
Mm. Ah, mm, mm. Njiwa peleka salamu, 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 mwambie amenipa maumivu, maumivu, maumivu. Najaribu kumeza na tema, mapenzi yana maumivu, ndani kwa ndani yanapenya. Oh no, oh no, mwili unanitetemeka kwa sana, nahisi naishiwa nguvu. Ni bora angenipata tahadhari, najikuta kwenye ajali. Ah, ajali ya moyo, ya moyo, ya moyo, ajali ya moyo, ya moyo, oh, ya moyo. Si salama hali yangu, hali yangu mbaya, mwambie ajue hali yangu mbaya. Si salama hali yangu, hali yangu mbaya, mwambie ajue hali yangu.
Tena. Ndio.
Dada, mama maji ya moto hiyo.
Sio sana. Sio sana. Sasa utaponaje tusipokanda mguu? Chomo kidogo. Jikaze bwana, jikaze kidogo.
Dada, nauma.
Utaponaje?
Basi dada, mimi ndo mbona hivyo hivyo.
Utaponaje bila kukanda? Tulia. Vumilia kidogo tu. Pole, jikaze. Utaponaje sasa? Tulia. Haya, napona taratibu.
Sindano.
Haya, nielekeze. Ilikuwaje?
Wacha tu dadangu,
Kwanza pole. Haya, ni wewe ulikuleta nani?
ushaanza tena.
Sasa wewe nataka kujua.
Basi sawa, ule nileta ndio yule kijana nilikuelezea, ambaye alikuwa ananisumbua sumbua, ndio amenileta.
Ilikuwaje kwaje mpaka akakuleta?
Kikweli dada, mimi mwenyewe nashindwa nifanyaje. Imetokea tu ndio hivyo, kanisaidia. Najisikia sana aibu, nimeshindwa hata kumtazama usoni.
Angalia sasa. Usimdharau mtu usiyemjua. Ona.
Kila siku hapo ndo unampiga vita mkaka wa watu. Haya, yeye ndo kakutoa huko na kuleta na hapa. Haya. Ungefanyaje leo huko barabarani? Kaka watu mwema tu huyo.
Ila mimi kiukweli sijapenda kupajua ninapoishi. Maana kama alikuwa ananisumbua tu vile barabarani, asipokutana na mimi tena atanipata nyumbani.
Sana yeye mdogo wangu. Kweli unataka kumlaumu mtu katoka huko kakuleta mpaka hapa, bado sasa hivi tena unamlaumu kweli? Sio sawa. Wewe fanya tu kumshukuru. Hayo maumivu yako ungefika hapa saa ngapi?
Sawa dada.
Fanya upumzike sasa. Nenda kuandalia chochote kitu.
Alexi, leo nina furaha sana, maana naweza kusema katika ule mchongo wangu kwenye 100% nimewini kama 70%. Leo nina furaha sana, yani nina furaha mpaka nimeshindwa hata kufika nyumbani. Leo nimeweza kupafahamu kwa kina Tatiana, na kwa bahati nzuri ama mbaya nilimkuta Tatiana akiwa amedondoka, alipata ajali. Nikaweza kumbeba mpaka nikampeleka mpaka kwao. Kwa hiyo nimeshaweza kupafahamu anapoishi. Yaani kama mpira nimeshawekewa penati, bado tu kuweka mpira nyavuni. Na nadhani alitochukua muda mrefu sana nitampata Tatiana. Alexi, mbona kama haupo hapa?
Inawezekana vipi Malesa kuweza kumsaidia Tatiana? Angali hii fursa ningeipata, Tatiana singechomoka kwangu.
Mbona kama sikuelewi hivi?
Niko sawa. Alafu muda mwingine mada zenu msiwe mnaishirikisha. Ni vizuri ukawa unazimaliza huko huko nje.
We Alexi, sasa wewe unataka mimi nisipokuambia wewe furaha yangu, unataka mimi nikamwambie nani? Mbona kama unanikataa rafiki yangu? Au basi kama unaona kwamba mimi najipendekeza sana kwako, basi niambie mimi kabisa hata ushikaji wenyewe ufe. Maana unaona kama sikuelewi. Kila jambo nalokuambia naona kama unanikataa fulani hivi.
No, kwa sababu kuna muda hata wewe mwenyewe mawazo yangu ya heshimu. Kwa hiyo sioni umuhimu wa wewe unachoniambia hapa.
Okay, sawa. Naona mudi yenyewe ya furaha ushanikata. Okay, hebu jaribu basi kuwa muelewa. Mzee. Ngoja kwanza niende nyumbani mara moja.
Sawa.
Njiwa peleka salam, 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 mwambie amenipa maumivu, maumivu, maumivu. Najaribu kumeza na tema, mapenzi yana maumivu, ndani kwa ndani yanapenya. Oh no, oh no, mwili unanitetemeka kwa sana, nahisi naishiwa nguvu, ni bora angenipata tahadhari, najikuta kwenye ajali. Ah.
Yaani mimi leo nina furaha kiasi kwamba yani sijui nikuelezaje, maana tumefunga chuo.
Kwa hiyo hiyo ndo salamu.
Kaka, samahani nilisahau hata kukusalimia maana furaha imenizidi yani.
Hiyo nidhamu umetoa wapi? Hicho ndo mnachofundishwa huko chuoni kwenu?
Lakini kaka, si nimekuomba samahani. Alafu isitoshe mimi ni mdogo wako, naomba basi pokea furaha yangu.
Hivi mimi unanichukuliaje? Yaani unafika tu unakaa, unaanza kuongea upumbavu wako kabla ufike na salamu. Mimi ni mkubwa wako, lazima uniheshimu na nidhamu. Lazima unapofika kwa kaka yako, lazima uje na nidhamu. Hivi nyie watoto wa 2000 mna akili gani nyie? Ndio mnachofundishwa huko shuleni, mnachofundishwa chuoni, kutokuwa na nidhamu kwa wakubwa zenu. Na hii nakupa mara ya mwisho onyo. Ukija tena ukiona sura yangu, ukija na mada zako za kipumbavu, lolote litakalokufika kwenye mwili wako, usije ukanilaumu.
Alafu kaka, naomba basi upokee furaha yangu, maana nimeacha kwenda huko kwa baba, nimekuja kwako ili upokee furaha yangu.
Hivi una akili timamu kweli wewe? Unakuja hapa kwa sababu unajua unaweza kwenda sehemu yoyote pasipo kufokewa na mtu. Sasa ole wako nione umetoa vimiguu vyako umepeleka huko, utaniona mbaya.
Lakini kaka, kwani mimi siruhusiwi kwenda kwa marafiki zangu?
Mimi na nataka tubishane.
Njiwa peleka salamu, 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 mwambie amenipa maumivu, maumivu, maumivu. Najaribu kumeza na tema, mapenzi yana maumivu, ndani kwa ndani yanapenya. Oh no, oh no, mwili unanitetemeka kwa sana, nahisi naishiwa nguvu, ni bora
Ano, mimi kuna jambo nataka kuzungumza na wewe, na jambo lenyewe ni kuhusiana na mdada mmoja hivi anaishi hapa mtaani, anaitwa Tatiana. Mimi nilikuwa na shida na namba yake, ila kwa utaalamu wako hapa mtaani nadhani unamfahamu vizuri.
Tatiana?
Ndiyo, Tatiana.
Tatiana huyu unayemjua mimi au? Namjua vizuri.
Kama unamjua vipi tunaweza tukapata namba yake?
Kwani Tatiana huyu brother, usijali. Namba umeipata.
Kweli?
Kabisa.
Basi kama hivyo basi nifanyie hivyo ndugu yangu, maana yule demu mimi namuelewa kinoma. Alafu sielewi namna gani nitampata.
Brother. Brother, usijali kwa kuwa swala limeshafika kwangu. Namba umeipata kaka.
Basi poa ndugu yangu.
Poa poa.
Mimi nakukubali na nakuaminia.
Usijali.
Basi wacha mimi niingie kwanza mtaani hapa, tutasomana mida mida.
Poa poa kaka.
Njiwa peleka salamu, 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 mwambie amenipa maumivu, maumivu, maumivu. Najaribu kumeza na tema, mapenzi yana maumivu, ndani kwa ndani yanapenya. Oh no, oh no, mwili unanitetemeka kwa sana, nahisi naishiwa nguvu, ni bora angenipata tahadhari, najikuta kwenye ajali, ajali ya moyo, ya moyo.
Samahani Tatiana, kuna jambo zuri sana nataka nikwambie.
Wewe tena. Jambo gani tena hilo? Aya, nakusikiliza maana uishiwagi kuongea.
Kuna kijana huko mtaani anaitwa Malesa, ni rafiki yangu sana, nadhani unamfahamu. Malesa kila nikikutana naye amekuwa akinisumbua sana, hivyo nikaona sio mbaya nikutafute ulipo ili tujue tunamsaidiaje.
Hivi una akili? Mimi nikajua labda umenisimamisha unaongea jambo la msingi kweli. Unamzungumzia Malesa? Namba zangu mimi za nini?
Mbona mi sioni kama kuna jambo baya. Itikia wito, kataa maneno.
Nisikilize Kanu. Ukitaka kuzungumza na mimi, nisimamishe unaongea jambo la msingi na sio kumzungumzia huyo mpuuzi sijui ndo Malesa. Mimi namba zangu siwezi kumpa na alisha nikaadhania kila siku nikutana naye njiani. Naomba namba, naomba namba, nimemnyima. Ah, imekuwaje na kutuma wewe? Na wewe uko mwanaume mtu mzima, unatoka huko kubwa kubwa unakuja kuniomba namba. Yaani unakuja kumwomba mwanaume mwenzako namba kweli?
Basi samahani kama nitakuwa nakukwaza. Ulikuwa unaelekea wapi?
Naelekea kwa Mangi.
Sio mbaya basi, tunaweza tukaongozana.
Uongozane na mimi tena. Yaani unakuja hapo umenitibua, basi sawa tuongozane. Nisikize kwambie kitu. Fuata mambo yako nafuata mambo yangu.
Tiana. Tiana.
Njiwa peleka salamu, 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 mwambie amenipa maumivu, maumivu, maumivu. Najaribu kumeza na tema, mapenzi yana maumivu, ndani kwa ndani yanapenya. Oh no, oh no, mwili unanitetemeka kwa sana, nahisi naishiwa nguvu, ni bora angenipata tahadhari, najikuta kwenye ajali, ajali ya moyo, ya moyo, ya moyo, ajali ya moyo, ya moyo, oh, ya moyo. Si salama hali yangu, hali yangu mbaya, mwambie ajue hali yangu mbaya. Si salama hali yangu.
Alo shoga
Halo kipenzi, naomba niambie.
Mambo
Poa, vipi?
poa, mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Mi niko poa, lakini nina tatizo hapa.
Tatizo gani tena shoga yangu?
Kakangu kanikataza kutoka na akaniambia asione mimi natoa hivi viguu vyangu huko nje.
Huyo kakako naye. Sasa nakubanabana hapo ndani ili iweje?
Mi hata sijui.
Kwani kuna jipya gani shoga yangu? Hebu niambie kwanza.
Njoo kwanza utajua huko huko nyumbani.
Sasa kama kakako anakukataza kutoka, mimi nikifika hapo sitakuwa shughuli kweli.
Akikuona wewe anaweza karuhusu ukaja. Njoo.
Basi sawa, acha nijiandae nije.
Haya, poa.
Mm. Ah. Mm. Mm. Njiwa peleka salamu, salam, salam, mwambie amenipa maumivu, maumivu, maumivu. Najaribu kumeza na tema, mapenzi yana maumivu, ndani kwa ndani yanapenya. Oh no, oh no, mwili unanitetemeka kwa sana, nahisi naishiwa nguvu, ni bora
Tuzungumzie basi hapa, maana sioni kama kuna haja kuingia ndani.
Sasa kwa nini tuongelee nje wakati ndani kuna viti?
Shoga yangu, hata hapa tunaweza tukakaa.
Na twende ndani tukaongee.
Agi
Nimekuita tuongee, jamani, twende tu ndani. Kweli siwezi kuongelea mimi hapa nje.
na king'ang'anizi kuelewa tena.
Twende. Karibu basi, ngoja nikakuchukulie maji.
Sawa.
Karibu. Na nilikumisi, yani nilikuwa nashindwa hata nikwambiaje. Maana kakaangu kaniambia nisitoe tena miguu kuipeleka huko nje. Maana kupigia simu uje.
Wewe naye hujataka tu kuja kwetu, maana ungetaka kuja hata usingejali kuhusu kakako.
Hivi unamjua kakaangu wewe? Kakaangu mimi ni mkali, yani hataki hata miguu itoke hata hapo nje. Ana miasira, unajua ana miasira. Hey.
Hakuna binadamu ambaye ana hasira.
Kakaangu imezidi. Au mjui kakaangu ni mtu wa hasira muda wote ule, yeye anakuwa na hasira tu.
Basi hata sitamani kumuona, maana ushanitisha, sitamani hata kukaa tena hapa.
Wewe tena, si ulikuwa unasema hapa ungetaka kutoka ungetoka. Sasa hivi unachogopa ni kitu gani?
Niambie uko chuo vipi?
Chuo nimefurahi, yani tulivyofunga, maana nimechoka vipindi asubuhi, mchana, jioni, yani nachoka hata muda wa kupumzika sina.
Sasa si bora wewe ambaye unasoma, si tulioko mtaani tusemeje?
Hamna unafuu wowote. Kakangu wenyewe ndio huyo.
Tatiana, oh, umepajuaje hapa? Ina maana unafahamiana na ndugu yangu?
Kwani wewe ni nani?
Ah, samahani, nitakuwa nimekufananisha. Ah, Agi, kuna pesa nimekuwekea pale mezani, utaenda kuchukua chakula. Ah, mimi natoka.
Tatiana, kwa hiyo unajuana na kakaangu?
Mimi wala simfahamu.
Kakujuaje?
Sijui.
Kwa hiyo tunafichana siku hizi.
Kweli kipenzi, mimi simfahamu.
Hapa pana namna. Haya.
Mm. Ah. Mm. Mm. Njiwa peleka salamu, salam, salam, mwambie amenipa maumivu, maumivu, maumivu. Najaribu kumeza na Natema mapenzi yana maumivu, ndani kwa ndani yanapenya. Oh no, oh no, mwili unanitetemeka kwa sana, nahisi naishiwa nguvu. Ni bora angenipata tahadhari,